Mara baada ya kikosi cha Simba kutua nchini haraka, kocha mkuu wa kikosi hicho Mhispania Pablo Franco amefanya kikao kizito na wachezaji wake wote kambini, akiwemo Mkongomani Henock Inonga Baka katika kuelekea Kariakoo Derby. Dabi hiyo ambayo inatarajiwa kuzikutanisha timu kongwe za Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tishio kubwa hadi sasa kwa mashabiki wa Simba ni uwezo mkubwa wa kufunga magoli unaoonyeshwa na mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Fiston Kalala Mayele, ambaye mpaka sasa amefunga takriban magoli 12 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Kikosi cha Simba kilirejea nchini juzi Jumatatu kikitokea Afrika ya Kusini walipokwenda kucheza mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo Simba waliondolewa na Orlando Pirates kwa penati 4-3. Mmoja wa mabosi wa klabu ya Simba alifunguka na kuongea na Ather TV ya kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho yupo katika kikao kizito na yuko katika hatua za kuwatengeneza wachezaji ili wasahau matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya Orlando Pirates, badala yake waweke nguvu nyingi katika dabi ambayo inatarajiwa kuchezeka siku ya Jumamosi tarehe 30 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mbali na hivyo, bosi huyo alifunguka na kusema kwamba baadhi ya wachezaji wake wanahitaji kutengenezwa kisaikolojia, akiwemo Henock Inonga Baka ambaye alionekana kuumia mara baada ya kukosa penati katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Lakini pia kocha mkuu wa kikosi hicho Pablo Franco amefunguka na kudai kwamba amewataka wachezaji wake kuelekeza nguvu zaidi katika dabi na kikubwa ni kupata pointi tatu ambazo zitawafariji mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwasapoti na kujitokeza katika viwanja mbalimbali kila kwenye mechi za Simba. Lakini akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alifunguka na kusema ya kwamba kila baada ya mchezo kuna kuwepo na kikao cha wachezaji na benchi la ufundi, na kikubwa ni kupeana moyo na kukumbushana majukumu ya kila siku. Hivyo kocha alifanya kikao na wachezaji wake wote mara baada ya mchezo dhidi ya Orlando Pirates, na kikubwa aliwataka kusahau matokeo yaliyopita na badala yake nguvu kubwa na akili kuzielekeza katika mchezo wa dabi ambao utachezeka siku ya Jumamosi tarehe 30 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini habari kubwa nyingine ambayo imeendelea kushika kasi ni juu ya uongozi wa klabu ya Yanga, akiwemo bosi mkubwa GSM kuweka dau nono la takriban milioni 400 ili kuhakikisha kwamba mnyama au unaweza kusema Simba Sports Club wanafungwa na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa msimu huu wakiwa na pointi nyingi za gepo kati ya Simba na Yanga. E bwana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini hebu nikuombe uniandikie ujumbe wako mfupi hapo chini kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga ambao utachezeka kunako dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 30. Uniambie unadhani ni nani anaibuka mshindi katika mechi hii na unadhani ni nani atatupia magoli? Je, ni Fiston Kalala Mayele au huenda Meddie Kagere akarudi katika ubora wake? Lakini hebu niambie katika ujumbe mfupi sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.